Njia rahisi ya kuwasamehe waliokukosea ni kupitia kuwaombea. Unapowaombea unaachilia neema na rehema za Mungu ambazo hizo kwanza zinaanza kukusaidia wewe mwenyewe. Kusamehe sio jambo rahisi kibinadamu, lakini kwa namna ya kimungu ambao ukianza kuwaombea watu unapona wewe mwenyewe, unaondoa maumivu yako, unaondoa machungu yako. Bwana Yesu alitufundisha katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44. Alisema, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Kwa kupitia kuwaombea wale ambao wanaotukosea, kupitia kuwaombea wale ambao wanatuumiza, kuna jambo huwa linafanyika. Uponyaji unaanza kwako, na ndio maana inakuwa ni rahisi kuachilia, inakuwa ni rahisi kusamehe wale waliokosea. Yesu Kristo sio tu alitufundisha hivi, lakini alituonyesha mfano bora. Mojawapo wa wakati wake mgumu aliopitia akiwa hapa duniani, Biblia inatuonyesha ya kwamba akiwa katika yale mateso anaelekea msalabani, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaombea wale watu, akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawalijui lile walitendalo. Akawaombea msamaha, na alipoombea msamaha inakuwa ni rahisi kwa yeye kusamehe licha ya maumivu anayosikia, licha ya magumu anayosikia. Wakati wowote ule ambapo tunamtwika Bwana fadhaa zetu, yeye anashughulika na kutuponya sisi. Sio tu yeye, hata Stefano wakati anapigwa mawe na wale watu, Biblia inasema aliwaombea ya kwamba Mungu asiwahesabia kwamba hii ni kosa, awasamehe. Na kwa kufanya hivyo aliuona utukufu wa Bwana, aliona malaika na mbingu zikifunguka na mwana wa Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Bwana Yesu akusaidie wakati unapitia chochote kile unachopitia, uweze kuwaombea wale waliokosea. Shalom.